Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Siku ya leo ikiwa ni siku nyingine tunafikishiana juu ya masala mazima ya utatuzi wa matatizo ama maradhi yanayowasumbua waja Allah tabaraka wa taala. Leo hii nitazungumzia swala zima la tatizo kubwa ambalo katika komenti za watu wamezungumzia, wanahitaji kujua suluhisho la kutatua tatizo hilo. Si jingine isipokuwa kitu kinachoitwa kilungulia. Kilungulia. Yaani maana yake kilungulia, kuna kitu fulani ukila, pengine mwingine akila kiazi, maharage, dagaa. Lakini hii hali huwa inatokea sana kwa watu ambao mara nyingi wanakuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Huwa hii hali inawatokea sana. Lakini sasa sitaki kuzungumzia vidonda vya tumbo siku ya leo. Kwanza nataka nimpe suluhisho la tatizo la huyu. Inawezekana vyakula ndio vinamletea shida, kwa hiyo abadilishe vyakula au la, nampa suluhisho la kuondoa tatizo hilo. Lakini ukimuona mtu asilimia kubwa mwenye kirungulia, lazima atakuwa na gesi pia, itakuwa mtu huyo inamsumbua. Sasa cha kufanya wewe ndugu yangu, utatumia dawa ifuatayo ili kuondosha hilo tatizo lako. Dawa utakayoitumia wewe ambayo itakupa faida kubwa sana na inapatikana katika maduka ya kisuna au mengine mmezoea kuita maduka ya dawa za asili. Inapatikana dawa hii. Ni mti mmoja mzuri sana na ni mti wa ajabu sana ambao ukiutumia mti huu unakupa majibu yake kwa haraka sana. Lakini hiyo dawa inaitwa sanamaki. Inaitwa sanamaki. Nenda katika duka lolote la dawa za kisuna utapata sanamaki. Kuna sanamaki ya unga, kuna sanamaki ya majani. Kwa hiyo wewe wasikupe sanamaki ya unga, chukua sanamaki ya majani ujazo wa kiganja chako. Kisha chukua maji lita 1.5 weka kwenye sufuria. Chukua yale majani yako weka, kisha funika vizuri. Ukishafunika itachemka, utaona itabadilika, itakuwa kama chai ya rangi. Utaichuja vizuri, utaiweka sehemu kwa kuihifadhi. Utakuwa unakunywa ujazo wa kikombe kidogo cha chai, ujazo wa kikombe kidogo cha chai kila siku asubuhi kabla ujala kitu chochote. Kila siku asubuhi utafanya hivyo, si kwa siku nyingi, siku hizi tatu tu, hilo tatizo lako la kilungulia litatoweka na halitorejea tena kwa idhini ya Mungu, kwa kupitia dawa hii sanamaki. Ni dawa ya ajabu sana, ni ndogo sana lakini kazi yake ni kubwa. Lakini hii sanamaki utakapoitumia ndani inafanya kazi nyingi, sio hii tu niliyokupa ya kilungulia, inafanya kazi nyingi. Inafika mahala hata kama una matatizo ya UTI, UTI inakusumbua mara kwa mara, tumia hii sanamaki, utaona unavyo flash. Utakuwa unaenda haja ndogo mara kwa mara, itafika mahala haja ndogo itakuwa ya njano ya njano ya njano, itafika mahala itabadilika sasa, itakuwa nyeupe, itarudi katika lenki yake. Maana yake chujio lako la kibofu cha mkojo litakuwa limesafishika, litakuwa liko safi kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo fanya hivyo kwa idhini ya Allah, utakaa sawa kabisa. Billahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.